Wa kwaya vijana wa kanisa la Waadventista wa Sabato Monduli. Naamini katika tano ambazo ulizitaja tunakuwa tunazikamilisha kwa namna hiyo. Sasa tutakwenda kuanza ratiba yetu ya uimbaji mchana wa leo. Naamini tuanze na nani?
Tuanze na vijana.
Tuanze na vijana.
Ndio.
Vijana mpo? Vijana mpo? Mbona siwaoni? Msogee jukwaani sasa kama mpo, ili muje hapa tumtukuze Bwana kwa dakika hizi chache tulizo nazo jioni ya leo. Tutakapokuja hapa tutaimba wimbo mmoja na baada ya hapo tutashuka na kuruhusu kwaya nyingine kuweza kupanda jukwani. Baada ya vijana waje Monduli Juu kwaya.
Baada ya Monduli Juu
watafuata Meserani
na kisha kwaya kanisa Monduli.
Yes, na baada ya wao watamaliza Nyegezi SDA kwaya. Karibu tuendelee kubarikiwa na Bwana. Wakati vijana wanakuja, unaweza kutuambia jambo katika kipindi hiki kizuri?
Jamani, mmependeza, lakini hamjapendeza sana kwa sababu mmekaa kwa kutawanyika.
Ndiyo.
Hebu tusogee mbele ili tupendeze sana.
Kama kweli tunahitaji kuweza kuonekana vizuri katika ukamilifu wa kupendeza, tulikuwa tunaomba tu zile sehemu zilizo wazi tuweze kuzijaza ziweze kuonekana katika mwonekano mzuri. Lakini niombe pia marafiki zangu Nyegezi, kama jua linasumbua, tunaendelea kusogeza viti upande huu kwa kadri kivuli kinavyoweza kusogea. Wakati huo huo, tunaamini watu wetu wa ujenzi watahakikisha vivuli vinakuwa vizuri. Vijana mpo?
Bwana ni mwema. Kupitia Sifa Inter Media niukaribishe katika matangazo haya ya moja kwa moja yanayokujia tokea katika mtaa wa Monduli, ambapo sisi tumekuwa tukibarikiwa na sikukuu hizi za vibanda. Na sasa niukaribishe katika kipindi kizuri, kipindi cha karama na uimbaji.
Naam, katika kipindi hiki kizuri jioni ya leo tutakwenda kupata jumbe mbalimbali za neno la Mungu kupitia waimbaji waliopo katika mikutano hii ya makambi mtaa wa Monduli 2024.
Na wanaopanda hivi sasa jukwaani ni kwaya vijana Monduli.
Nao watakwenda kumtukuza Bwana kwa wimbo mmoja, na baada ya wao tutakwenda kuwasikia waimbaji wengine wa kwaya ya Meserani kutoka hapa hapa katika wilaya hii ya Monduli.
Amina. Tuendelee kubarikiwa na kipindi kizuri, kipindi cha karama na uimbaji.
Amina. Karibu tubarikiwe pamoja.
Kwenda utaponituma Bwana, nitie nguvu mimi niwe nazo tele, ili nizitumie kuzitangaza habari njema. Nipo tayari Bwana, kwenda utaponituma Bwana, nitie nguvu mimi niwe nazo tele, ili nizitumie kuzitangaza habari njema.
Monduli nao wametoka kwako na wimbo unaosema Nitakwenda. Na hawa wanaopanda hivi sasa jukwani ni kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Meserani. Wao wanakuja na wimbo unaosema Kumbuka.
Mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni cha Karama na Uimbaji, na kwaya iliyoshuka hapo jukwani hivi sasa ilikuwa ni kwaya ya Monduli Juu, nao walitoka na wimbo wa Kimasai unaozungumzia nikifikiri namna uumbaji Mwenyezi Mungu alivyoweza kuumba mimea pamoja na samaki. Na sasa nao walioko hapo jukwaani ni kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Monduli, wanakuja kwako na wimbo unaosema ni Rehemu. Na mara baada ya kwaya hii watafuatiwa na kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Nyegezi. Hii ndiyo kwaya yetu rasmi katika kambi letu ambayo imetutembelea kwa mwaka huu wa 2024. Tuendelee kubarikiwa na kipindi hiki kizuri cha Karama na Uimbaji.
Mfululizo.
Naam, karibu tuweze kwenda kubarikiwa katika kipindi hiki kizuri kutoka kwa waimbaji hawa wa kwaya ya Nyegezi.
Amina. Shukrani sana mtazamaji uliokuwa unatufuatilia kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa tumefikia tamati katika kipindi hiki kizuri. Baada tu ya nyimbo hizi mbili tutaingia breki kidogo, na kisha usikose kujiunga nasi katika kipindi kizuri cha Matendo ya Kanisa.
Uwe na wakati mwema mpaka baadaye. Mungu akubariki.
Amina.
Asante.
Kitambo tu bado Yesu atakuja kukomesha dhambi, maisha ya shida, tabu za dunia, ila za shetani. Walompokea Yesu watakombolewa. Karibuni anakuja Yesu atuchukue kwake mbinguni, tutaishi naye juu mbinguni, kifo hakitakuwepo tena. Karibuni anakuja Yesu atuchukue kwake mbinguni, tutaishi naye juu mbinguni, kifo hakitakuwepo tena. Jipe moyo ndugu, dunia yapita, yote tuonayo nayo yatakwisha. Tabu za dunia nazo zitakoma. Ni Yesu peke yake kimbilio letu. Karibuni anakuja Yesu atuchukue kwake mbinguni, tutaishi naye juu mbinguni, kifo hakitakuwepo tena. Karibuni anakuja Yesu atuchukue kwake mbinguni, tutaishi naye juu mbinguni, kifo hakitakuwepo tena. Njooni ninyi nyote, sauti yaita, anayesikia aje kwake sasa. Yeye ni mpole tena mnyenyekevu, rehema ingalipo, Yesu akuita. Karibuni anakuja Yesu atuchukue kwake mbinguni, tutaishi naye juu mbinguni, kifo hakitakuwepo tena. Karibuni anakuja Yesu atuchukue.